Mr. Vario ya Bongo, mambo ni aje?
Poa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Taarifa unazisikia?
Tunapita pita, sisi ndo ambea wenyewe wa jiji. Lazima tupite pite kuchungulia. Hivi unajua hakuna kitu kizuri kama ukijua kuna sehemu kuna uroda afu ukapiga chabo. Yani sisi kupiga chabo ndo furaha yetu. Na raha unampiga chabo yule ambaye unajua ni mdhaifu wako. Yani ni sawa wewe Hasani Mwakinyo alafu umesikia Karim Mandonga ameingia ulingoni. Ila lile jukwaa limewekwa maturubai, kwa lazima uchungulie kidogo Hasani Mwakinyo kwa sababu unajua Mandonga ni mdhaifu tu.
Swaga nyingi mzee wa via.
Kwa hiyo lazima tupige chabo, tunamchungulia kaka Karim Mandonga anafanya mabalaa gani huko. Akipigwa kama amepigwa na akipiga kama amepiga.
Bana, mara baada ya taarifa kutoka kuhusiana na vilabu vilivyofungiwa kusajili kupitia TFF, ALLY Kamwe anazungumza kwamba Young Africans haina deni lolote isipokuwa ni verification ambazo zimebakia, taarifa zilicheleweshwa kufikishwa kwa muhusika, lakini baadhi ya watu walikuwa wameshaanza kushout bana.
Unajua tunaposema Young Africans ni klabu kubwa tunatafsiri papana sana. Young Africans ni dubwana kubwa sana, unajua. Ili uweze kuwa klabu bora barani Afrika lazima uweze kupitia mitihani kama hii. Na mitihani hii unapoipitia lazima uwe tayari ushatengeneza njia pekee ya kukufanya kunusurika nayo. Hauwezi kuwa klabu yenye future alafu unaishi una madeni, unalimbikiza madeni kibao kama vikoba. Pale Young Africans ni klabu ya mpira, sio klabu ya vikoba. Sio, umeelewa? Wala sio mikopo ya kausha damu. Ile ni klabu ya mpira, my brother. Tulilitambua hili na Young Africans walikuwa wanalijua kwamba kuna wachezaji ambao tulikuwa tunatarajia kumalizana nao. Kwa sababu unapokata mkataba, unapovunja mkataba baina ya mchezaji na klabu, sio pale pale utammalizia pesa yake yote. Kwa sababu mkataba huo unakuja ghafla kuvunjika. Huo unampa muda wa kumalizia fedha yake. Ule muda unapokuwa umewasili ndipo unapokuwa unakumbushwa na unapozidi unapewa adhabu. Kwa hiyo Young Africans tulikuwa tunalijua hili, na kwa sababu msimu ujao ni msimu wa malengo makubwa sana ndani ya Champions League, tulikuwa tunalijua hili mapema na nina imani uongozi wa Young Africans walifanyia kazi mapema. Swala la kukamilika taarifa ni swala lingine na swala sisi kulipa madeni ni swala lingine. Sisi kwa upande wetu Young Africans hatuna kosa, madeni yameshalipwa. Kwa hatuwezi kuwa klabu kubwa kama hatujajiandaa kikubwa. Hatuwezi kuwa klabu kubwa kama hatujatafakari kikubwa. Tulitafakari hilo na ndio maana tumelifanyia kazi. So alhamdulillah tunamshukuru meneja wa mawasiliano na habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe. Niliwahi kuambia ndio msemaji pekee mwenye mafanikio mwenye medali ya CAF Tanzania. Umeelewa? Amejitokeza hadharani na kututoa shaka wale wenye pressure. Kama sisi wafia timu huwa tuna pressure fulani, unajua eh? Kwa ametutoa shaka na amewatoa shaka wale wote ambao waliamini kwamba hali itakuwa ni tete kwa klabu yetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, na ni jambo jema. Ni jambo la kujifariji kuwa na klabu bora ambayo inaweza kuona mbali, kuwa na viongozi ambao wanainusa hatari. Kwa hiyo waliinusa hatari kabla hatari haijakaribia na wameiondoa hatari. Kwa hiyo machozi, vilio, majonzi, visago, vipigo, kuteseka kupo pale pale. Yaani misaraba ndo ile ile tumeshaiandaa. Misumari ile ile ipo pale pale, yani nondo zinaendelea. Hakuna waliponusurika. Yaani ni hakuna waliponusurika. Kama walizani taarifa hii kuja kwao ndio manusura wakaanza kutoa zile asante asante nyingi, waambie wapunguze, wanajisahau. Watakuja kupeana asante mpaka kwenye uongozi kule.
Lakini wanasema kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea ni kama vile Yanga anajishushia brand Mr. Via.
Alafu jambo labda nilizungumzia katika ufasaha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuona watu wamefikia hatua kutambua ukubwa wa Young Africans. Yaani kuna kipindi unatakiwa mtu ujibrandi kuwa wewe ni mkubwa. Alafu kuna kipindi watu waanze kuamini wewe ni mkubwa. Alafu watu wanapokwenda kuamini kuwa wewe ni mkubwa wanatakiwa washout pale ambapo wanapoona kasoro kwako ili usitoke kwenye ukubwa wako. Na tafsiri nini? Young Africans tumefikia hatua ambapo watu wanatambua kwamba Young Africans ni klabu kubwa. Kwa sasa ndani ya ardhi ya Tanzania na Afrika Mashariki, ukizungumzia klabu kubwa unaizungumzia ni klabu gani? Ni Young Africans. Mtoto aliozaliwa 2024 au mtoto ambaye atakuwa amezaliwa mwaka 1993 mpaka 80, kwa maana lika zote, wakubwa, watoto na watu wakati, wameshakubaliana klabu kubwa ni Young Africans. So far kama watu wanaona kwamba tunajishusha brand Young Africans, hii ni tafsiri pekee ya kutufanya sisi Young Africans tutambue ya kwamba tumeshajulikana kama ni wakubwa. Moja katika structure yetu na zoezi letu kubwa ilikuwa ni kupeleka habari.
Bara la Afrika kwamba sisi ni klabu kubwa ndani ya ardhi ya Tanzania. Hakuna klabu nyingine yote kubwa Tanzania zaidi ya Young Africans. Na ili habari hii iweze kuwafikia watu wa bara la Afrika, ni lazima ianze ndani ya taifa, na taifa ni Tanzania. Kwa hiyo ukiona watu wanapiga kelele kwamba Young Africans hamstahili kulimbikiza madeni, Young Africans hamstahili kudaiwa sana kwa sababu nyie ni klabu kubwa, mnajishusha hadhi na mnashusha ukubwa wenu, tafsiri yake sindano zimewaingia ya kwamba Young Africans ni klabu kubwa. So watu we radhi kwa hilo, ni jambo ambalo linatokea kwa binadamu na sio makosa yetu. Tumeshafanya wajibu wetu, imebaki ni wajibu wa wachezaji nao pia kuingia kwenye mfumo na wajibu wa FIFA nao pia kuweza kujiridhisha juu ya hilo na kutoa taarifa kwamba hatuna makosa. Lakini wajibu wa kutoa fedha kwa wachezaji waliokuwa wanaidai Young Africans tayari, na haya yaliyobaki ya Pirmirai tunawaachia wenye Pirmirai zao, pia tunawaachia wenye pia zao. Lakini sisi kama Young Africans tunachoshukuru, kadri siku zinavyozidi kwenda, wale ambao walikuwa wanasema sisi ni klabu ndogo ndo wanakuwa wanatusemea sisi ni klabu kubwa. Hili ndio tunataka kumshukuru Mwenyezi Mungu. So nashukuru mpaka wewe Mawengi TV leo umekuja kusema tunajishusha brand yetu, kwamba sisi tayari tushakuwa na brand kubwa barani Afrika, ni wakubwa. Kama wewe umesema, kolo chakavu, nani asikubaliane na wewe Mawengi TV?
Lakini ukitazama kile ambacho kinaendelea na inafahamika Tanzania ni vilabu vikubwa ni viwili, ni Savia Simba lakini pia na Yanga, ni vilabu ambavyo vime kimafanikio, lakini pia hata kwenye kuanzishwa kwake.
Mawengi, hakuna presenter ambaye mimi huwa nampenda kwa wakati huu kama wewe Mawengi TV, presenter wa Mawengi TV. Lakini kuna wakati asali unaichanganya na shubiri, unakuwa kama unanivuruga. Tanzania kilabu kikubwa ni kimoja tu, ni Young Africans. Unapopima ukubwa wa klabu unapima mafanikio ya klabu. Hakuna vikubwa viwili katika ulingano mmoja, kikubwa ni kimoja. Ndani ya ardhi ya Tanzania kuna ligi moja, ni ligi ya NBC, ndo Premier League, ndo ligi kubwa. Alafu kuna ligi 1, alafu kuna ligi daraja la kwanza, sawa, ambapo huko kunakuwa na mambo ya championship na mambo mengine ya kitoto, sawa. Lakini kuna Premier League ambapo Premier League inabeba timu 15 zitakazocheza mechi ngapi? 30. Hizi ni timu ambazo hata aliyeshika nafasi ya 15 na yeye anakuwa ni mkubwa ndani ya ligi hiyo, umeelewa? Kwa hiyo ukishasema vilabu vikubwa ni viwili, ina maana unatafsiri kwamba umeenda kwenye kugawanya ngazi. Kwa ukishaanza kugawanya ngazi, tafsiri yake hakuna vilabu vikubwa viwili. Kilabu kikubwa kitakuwa kimoja na hawa wengine watalingana mizani. Kwa hapa Tanzania yetu klabu kubwa ni moja, ni Young Africans. Na deserve kusema hivyo kwa sababu tunaipima klabu kubwa kwa mafanikio. Mafanikio kivipi? Hem, tuiangalie, je, Young Africans kweli na mafanikio kuliko vilabu vyote? Tunakuta yes, ina makombe 30. Sijui umeelewa? Makombe 30 ya ligi. Ina makombe ya FA 4. Sawa, ngao za hisani sijui 3. Ina mapinduzi huko, umeelewa? Ina robo finali na medali ya shirikisho ya CAF. Hakuna klabu yoyote hapa. Yaani hakuna klabu yoyote ambayo imeweza kudeserve mafanikio yetu sisi. Kwa hiyo unaposema kwamba vilabu vikubwa ni viwili, hichi chengine unachokizungumzia sikijui klabu gani. Lakini klabu na kaifahamu klabu kubwa Tanzania ni moja, ni Young Africans. Na muwe mnasema haki. Mkitaka kuwa waandishi wazuri semeni haki. Msisababishe sisi wadau wa michezo tukaja kulala pabaya. Maana tuna mambo mengi, tunaweza tukaongea mengi, tutaumia.
Lakini wao wanasema kwamba inakuwaje klabu ambayo imechukua vikombe viwili vikubwa nchi hii inakuwa na madeni kuliko hata klabu ambayo huko wanagombana watu?
Kwa sababu inakuwa na bajeti kubwa na inakuwa na mambo mengi ya kufanya. Huwezi kuchukua vikombe viwili vikubwa alafu ukawa hauhitaji usajili mkubwa. Na ili uwe na usajili mkubwa unahitaji wachezaji wakubwa, na wachezaji wakubwa wanahitaji fedha nyingi, na fedha nyingi unapoenda kuvunja mikataba, makubaliano, lazima kuna baki videni vingi. Kwa hiyo hichi ni kitu cha kawaida. Wakiongea hivyo wanajibiwa hivi, klabu kubwa lazima ikutane na mambo makubwa.
Sema hamna.
Ukienda visiwa vya Zanzibar umeenda kuchumbia, kuposa au kuoa.
Ukikutana na baba mkwe pale macho kwa macho, baba mkwe anakuuliza, mkwe unadaiwa? Ukisema baba mkwe mimi sidaiwi, baba mkwe anakunyima mke. Anajua wewe mwanae atalala na njaa siku ukikosa. Kwa hiyo sifa ya mwanaume na jabari la mwanaume ni kudaiwa. Halafu haya madeni, mbona wanaumia na madeni yetu? Kama leo wanaumia na madeni yetu, wanakusanya machozi ya kulia mbele ya usajili wetu. Yaani moja katika kosa wanalifanya ni kuacha kufanya mambo yao, kujadili madeni yetu.
Na wamewapa jina wanaita Madeni FC siku hizi.
Tunakubali. Sasa sisi tunajua sisi kama ni Madeni FC au ni Malipo FC. Kwa sababu hili Deni FC limekuja baada ya kusemekana tunafungiwa kufanya nini? Kusajili. Sasa kitendo cha kufunguliwa sisi kusajili, warudi waseme Malipo FC. Simeelewa kaka? Hatutaki pilimilai zao. Tunachowashauri, mbona wanahangaika na sisi? Emu waendelee kwanza kule kutoa zile asante urakoze chane zinazoendelea kule, waendelee. Mbona wanateseka na sisi? Sisi hata tusingesajili msimu huu, kile kikosi tulichokuwa nacho haichukui timu yote ubingwa ndani ya ardhi ya Tanzania. Kile kile kikosi hachukui. Kaka, usio kanilaza pabaya. Usio kanilaza pabaya kaka, ila tunachotaka kuambia kwamba wasihangaike na madeni yetu. Wasihangaike na madeni yetu. Wahangaike na kile wanakachokifanya. Alafu tutajua, kwa sababu ni kuanzia tarehe 15 dirisha limefunguliwa mwezi wa ngapi? Wa saba? Mpaka mwezi wa nane, mpaka mwezi wa nane tarehe 15, I mean, dirisha linafungwa. Tutajua hapa katikati kati ya sisi na wao nani mwenye madeni na mwenye madeni kasajili au hajasajili. Tutajua hapo. Kwa solution ya deni ni kujua baada ya dirisha la usajili huyu aliyefungiwa kusajili kasajili au hajasajili. Alafu sasa baada hapo tutachukua ile Madeni FC tutaweka kwenye logo yetu. Wakikutana na Madeni FC, yani wao wanapoingia uwanjani wanapokutana na Madeni FC watavuna nini?